E bwana, hii leo katika kimataifa nitakupitisha kuhusu Umoja wa Falme za Kiarabu umeonya kwamba hatua yeyote ya Israel ya kunyakua ukingo wa Magharibi itakuwa sawa na kuvuka mstari mwekundu. Kauli hii ya mstari mwekundu imetolewa pasipo kufafanua zaidi athari zake na hasa kwa makubaliano ya kihistoria ya kurejesha uhusiano kati ya pande hizo mbili. Onyo hilo limetolewa wakati Israeli inaendeleza hatua za awali za mashambulizi yake katika mji wa Gaza unaokumbwa na njaa. Huku kwa upande mwingine wa Israeli wanashiriki maandamano ya kitaifa kupinga hatua ya kuandaa wanajeshi wa akiba takriban 60,000. Hii yote ni kwa ajili ya operesheni hiyo iliyopanuliwa ambayo imekosolewa vikali duniani kote na kuiweka nchi hiyo katika hali ya kutengwa zaidi. Waandamanaji wanamtuhumu Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kuendeleza mapigano kwa sababu za kisiasa badala ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano hayo na Hamas ambayo yangeweza kufanikisha kuachiliwa kwa mateka waliotekwa katika shambulizi la Oktoba 7, 2023 lililoanzisha vita hiyo. Katika hatua nyingine, kundi la Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano ya kina na Israel ili tu kusitisha vita vya Gaza. Taarifa hiyo ilitolewa jana Jumatano jioni. Inasema kwamba Hamas bado inasubiri majibu kutoka kwa Israel kuhusu pendekezo la hivi karibuni lililotolewa na wapatanishi wa kimataifa. Sasa unaweza kuwa unajiuliza onyo kutoka kwa Falme za Kiarabu lina nguvu kiasi gani? Umoja wa Falme za Kiarabu ambao ulikuwa na nguvu ya msingi ya makubaliano yaliyosimamiwa na Rais wa Marekani Donald Trump, ambapo nchi nyingine takriban tatu za Kiarabu zilianzisha uhusiano rasmi na Israel, imeionya Israel kwa nia yake ya kutaka kudhibiti ukingo wa Gaza. Israel iliuteka ukingo wa Magharibi, Jerusalem Mashariki na ukanda wa Gaza katika vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967. Wapalestina wanataka maeneo hayo matatu yawe chini ya taifa lao la baadaye, ambapo serikali ya sasa ya Israeli inapinga vikali taifa la Palestina na inaunga mkono kuunganisha sehemu kubwa ya ukingo wa Magharibi. Vitisho viwili vya mapigano na njaa kwa mujibu wa Palestina na hata wafanyakazi wa misaada vinaendelea kuwa hatari zaidi kwa familia katika mji wa Gaza, nyingi zikiwa zimehamishwa mara kadhaa katika kipindi cha vita vya hivi karibuni miaka miwili hii. Wizara ya Afya ya Gaza ilidai kwamba watu wazima watano na mtoto mmoja walikufa kutokana na utapiamlo ndani ya siku moja na kufanya idadi ya vifo kufikia 367 wakiwemo watoto 131 tangu vita kuanza. Mashirika ya Umoja wa Mataifa, wataalamu huru wengine wanachukulia takwimu za wizara hiyo kuwa ni makadirio ya kuaminika zaidi ya vifo vya vita. Israeli inazipinga lakini haijatoa takwimu zake katika hili. Rekodi zake zinaonyesha wapiganaji wanaoongozwa na Hamas waliwaua takriban watu 1200, wengi wao wakiwa raia katika shambulio la Oktoba 7 na kuwateka watu 251. Watu 48 bado wanashikiliwa na Gaza, takriban watu 20 wakiaminika kwamba wako hai baada ya wengi wao kuachiliwa kupitia makubaliano ya kusitisha mapigano na njia nyingine.